Mimi ni Zungu, hii ni hashtag usichukulie poa, na leo ni story kuhusiana na binadamu ambaye alimeza visu 40 vya chuma ambavyo vilitolewa tumboni mwake. Anaitwa Jarnail Singh kutoka hospitali ya The Corporate India mwaka 2016. Anasema baada ya kunusurika katika ajali mbaya ya gari hakuamini, akili ikamtoka na akaanza kumeza vitu, si ya kuchukulia poa. Ilikuwa ni Agosti 16, 2016 ambapo Jarnail Singh, mwanaume wa umri wa miaka 42, alifikishwa katika hospitali ya The Corporate huko Gandhispur, India baada ya kulalamika maumivu makali ya tumbo. Baada ya madaktari kumuuliza Jarnail maswali machache na kufanya uchunguzi wa kawaida, walishangazwa juu ya sababu za maumivu alizokuwa akizitoa. Kwa hiyo waliamini fika kwamba inawezekana maumivu hayo ya tumbo yalikuwa yakitokana na saratani. Mitandao maarufu duniani ya Asione.com, Metro.co.uk na Mira.co.uk waliripoti kwamba ili kuthibitisha, madaktari walifanya kipimo cha gastroscopy, kuingiza kamera ya endoscopic kwenye tumbo lake ili kujua mna nini ama kuna nini tumboni. Walishangaa kuona vinaonekana visu vidogo vidogo pamoja na vitu vingine kama vipande vya kuni, hali ambayo haikuwa ya kawaida. Wakamuuliza kama alikuwa amemeza visu hivi karibuni. Jarnail akakiri kuwa ni kweli alikuwa na tabia ya kumeza visu na hadi siku hiyo alikuwa ameshemeza visu 28. Madaktari walishtuka, wakapanga kumfanyia upasuaji haraka. Mwishowe ilibainika kuwa Jarnail alikuwa amesahau hata idadi ya visu alivyomeza, kwani baada ya upasuaji vilitolewa visu 40 na sio 28. Hii ilikuwa ya kustaajabisha sana. Sijawahi kushuhudia kitu kama hiki katika kazi yangu ya udaktari. Tumetumia muda wa masaa 5 kuondoa visu 40 tumboni. Ulikuwa muda wa hatari sana. Kwa bahati nzuri operesheni imefanikiwa na ataruhusiwa siku chache zijazo. Nimemnukuu Dr. Jindal Malhotra. Jarnail alipoulizwa kwa nini alimeza visu 40 vya chuma, akasema kuwa kwanza alipata hamu ya kula wakati aliponusurika kutoka kwenye ajali mbaya ya gari. Akili ilimtoka. Anasema sikuamini kama nimepona, nikahisi hamu ya kula chochote, nilipata visu na nikavila. Inaonekana Jarnail aliupenda mtindo huo wa kumeza visu, kwani aliendelea kumeza visu kwa miezi takriban miwili baadaye. Baada ya kumaliza upasuaji, madaktari waligundua kuwa Jarnail alikuwa anaugua hali ya kawaida inayoitwa PICA. Hii ni hali ambayo wagonjwa wanapata hamu ya kula kila aina ya vitu bila kujali hatari yake. Mgonjwa anaweza kuanza kula mchanga, mawe, sabuni au hata kitu kingine chochote. Mimi ni Zungu, hii ni hashtag usichukulie poa, visu 40 ndani ya tumbo la binadamu. Noma kweli.